Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Yesu asifiwe sana. Haya, vijana wale wa kalimani, nahitaji mmoja. Unaweza kukalimani Kiingereza vizuri. Haya, tumpe mic huyu ndugu, ile mic inayolia vizuri. Haya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe. Unafanyaje tena? Si umekuja ukalimani? Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Vizuri, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano hili la Pasaka.
Thank you. We honor God for this Easter conference.
Mungu ametupa siku hii ya kwanza kuweza kuwepo hapa,
God has given us this first day to be here.
na tuna furaha kwamba mgeni wetu ameweza kufika salama.
And we are very happy because our guest is here very safe.
Ameweza kuwasili salama kabisa.
He has landed very safe.
Tokea juzi alianza safari yake kutoka Bulawayo
Since the day before yesterday, he started the journey from Bulawayo.
na alisafiri mpaka Harare, na jana akapanda ndege toka Harare kuja Dar es Salaam.
He traveled from Bulawayo to Harare, and then yesterday he started the journey from Dar es Salaam.
Ametoka Harare kwenda Dar es Salaam
He moved from Harare to Dar es Salaam to pass through Nairobi.
kwa kupitia Nairobi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Simama hapa, nikitembea na wewe ndio unatembea. Yaani ukaribani ufuate mimi nilivyo. Mimi nikikaa chini na unakaa, nikiruka na wewe unaruka. Usitembee wakati mimi sitembei.
Amen. Amen.
Tuna vijana siku hizi wa kukalimani, hata sasa na mimi nitapumzika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Amen. Huyu ni rafiki yangu sana,
This is my best friend.
na tulishawekeana maagano kwamba atakayetangulia kufa
We have made a covenant between us who will be the first to die.
basi hatazikwa mpaka rafiki yake afike.
No one will bury him until his friend to attend.
Kwa kama mimi nitakufa kabla yake,
If I will die before him,
hamtanizika kabla yeye kufika.
you will never bury me before him to attend.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Na yeye kama atatangulia,
Even if he will be the first to die,
ameshaliambia kanisa na ndugu zake hatazikwa mpaka nifike.
he already told his church and all his relatives, no one to bury me before Bishop Magige to be here.
Sasa sijajua atakayetangulia.
I don't know who will be the first.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni rafiki yetu sana.
He is our best friend.
Nimekuwa nikisema habari zake.
I've been talking about his message.
Nimekuwa nikisema habari zake.
I've been already talking about everything about him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Katika masomo mbalimbali huwa ninaeleza jinsi nilivyoalikwa Zimbabwe.
In different sermons, I've been mentioned how I was invited in Zimbabwe
Tulipokuwa katika wakati mgumu sana wa maisha yetu kihuduma.
when we was in the hard time in our life in ministry.
Niliweza kualikwa kwa mara ya kwanza kwenda Zimbabwe kwa hawa ndugu.
I was invited for the first time to go to Zimbabwe for these, my brothers.
Na wakatupenda sana.
They loved us so much.
Nikaenda mara ya kwanza, mara ya pili wakasema niende na familia yangu.
I went first time myself. The second time they said I have to go with my family.
Lakini tulivyokwenda walitamani, kwa sababu tulikuwa tumeshaongea nao ugumu tuliokuwa tukiupitia,
Because we have already talked to them about the hardship we are going through.
walitamani tuwaache watoto wetu wakae huko, si turudi wenyewe.
They desire to let our children to stay in Zimbabwe so we can come back ourselves.
Lakini mama akasema hapana.
But Mama said no.
Akasema na sisi sasa tutabaki namna gani?
How will we stay ourselves?
Hiyo ninajaribu kukueleza jinsi ambavyo wamekuwa ni ndugu wanaotupenda sana.
I try to tell you, to show you how these relatives are good for us. They love us so much.
Ameweza kututembelea hapa, hii nafikiri itakuwa ni safari ya 5 hapa Tanzania.
This time it will be a 5 time to come to visit us here in Tanzania.
Alikuja tukiwa Dar es Salaam mara 2,
He came 2 times when we were in Dar es Salaam.
tukaenda kuhubiri Tarime.
We went to preach in Tarime.
Na wakati tunarudi kuhubiri Tarime,
When we were coming back to preach in Tarime,
tukapata ajali mbaya sana ya gari tukiwa naye.
we had a bad accident car when we were together.
Matairi ya gari yakafyatuka,
All our tires car were removed in the car.
na watu walikuwa wanapiga kelele kweli kweli kwenye gari.
All the people were screaming in the car.
Ilikuwa tuanguke na tuishie hapo.
It was the bad accident for us to fall down and our life were going to end there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Lakini Bwana alitupa nafasi nyingine.
But Lord gave us second time.
Mara mbili amekuja tukiwa hapa Mwanza, tulikuwa vijana social,
He came 2 times here in Mwanza when we were to Vijana Social.
na mara ya mwisho alikuja tukiwa hapa
The last time he came when we were here,
mwaka 2009.
it was 2009.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Na mara ya 5 ametukuta hapa.
And 5 times he met us here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo yeye ni kama mimi na mimi ni kama yeye.
So him is like me and me is like him.
Hana hila yoyote katika maisha yangu.
He don't have any negative about my life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo ninaamini kitu ambacho amekiweka Mungu ndani yake, kitu ambacho amekiweka Mungu ndani yake
I believe the message God has put inside him is going to bless you.
kinakwenda kukubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wangapi wana furaha kumkaribisha mgeni wetu?
How many are so happy to welcome our guests?
Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Shout out to Jesus.
Ninapokwenda kumwalika sasa,
I'm going to invite him now.
hebu simama juu kwa miguu yako.
Stand up with your feet.
Chukua kitambaa, chukua kitenge chako ama kanga,
Listen. Take everything you have.
Ili aone tunamkaribisha kwa furaha.
With that we can show him we welcome him with so much
Napiga kelele, sema haleluya.
Shout out, hallelujah.
Welcome men of God so that we can minister the word of God.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Karibu sana.
Welcome so much.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza Bwana, unaweza.
Weza.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Hakuna
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Let us pray. Na tuombe, tuombe.
Tuombe.
Dear Heavenly Father, in the name of the Lord Jesus Christ,
Baba wa mbinguni, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
I want to give you the glory and the honor this afternoon.
ninahitaji nikupe heshima hiyo jioni ya leo,
For it is your will.
kwa sababu ni mapenzi yako,
It is your divine will.
ni mapenzi yako,
It is your perfect will that have allowed me to be here.
ni mapenzi yako kamili, kwa sababu umeniamuru mimi niwe hapa.
I want to thank you for this great conference.
Ninahitaji kuomba kwa ajili ya
And I Can feel the presence of the Holy Ghost.
Ninahitaji kuona uwepo wa Roho Mtakatifu.
I can feel the presence of the Holy Ghost.
Ninahitaji kuona uwepo wa Roho Mtakatifu.
Father, do it your way.
Baba, ninakupa
Do it your way in the name of Jesus.
katika jina la Yesu,
Father, I stand on the authority of your word.
katika utukufu wako wote,
I stand in the authority of your word.
kwa ajili ya utukufu wa neno lako.
That before I begin to preach, I want to declare in the name of Jesus that all the people that are afflicted,
Kabla sijahubiri, nahitaji kutamka katika jina la Yesu. Ninahitaji kwa ajili ya watu waliokusanyika hapa
they must be freed in the name of Jesus.
wajazwe katika jina la Yesu.
All the people that are sick, they must receive healing in the name of Jesus.
Nahitaji watu ambao ni wagonjwa waponywe katika jina la Yesu.
Father, I honor your holy name.
Baba, ninaliheshimu jina lako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Let's take our seats. Thank you, President.
Tunaweza kukaa.
Glory to Jesus.
Asanteni watu wa praise.
Thank you, praise and worship.
Asanteni watu wa praise and worship.
Thank you, worshipers.
Na wale wote walioabudu, waabuduaji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Jesus.
It is very true.
Ni kweli kabisa.
Very true that God connected me
Kweli kabisa kwamba Mungu ameniunganisha mimi na mtu huyu hapa
with this man here. The way which God connected us
kwa namna na njia ambayo Mungu alituunganisha sisi
is very unusual
sio ya kawaida,
because the things of God
kwa sababu ya vitu vya Mungu ambavyo sio vya kawaida.
are not obvious. They got a supernatural touch.
Kuna kuwa na vitu vya kimungu vimeunganishwa.
So God connected me with this man,
Kwa hiyo Mungu aliniunganisha mimi na mtu huyu,
and he also connected him with me
lakini pia akamuunganisha yeye na mimi
for a very special purpose.
kwa ajili ya kusudi moja maalum.
For a very special purpose.
Kwa ajili ya kusudi moja maalum.
It is true, if one of us is called home,
Ni kweli kama mmoja kati yetu ataenda nyumbani,
the first to be called home
wa kwanza kwenda nyumbani
cannot be buried without the other one being there.
hawezi kuzikwa bila mwingine kuwa pale.
Even my family, they know about that.
Hata familia yangu wanatambua hilo.
There is no way we can talk about Tanzania
Hakuna namna ambayo tunaweza tukazungumzia Tanzania
without talking about him.
bila kumzungumzia yeye.
In the church, there is no way we can talk about the church
Katika kanisa hakuna namna ya kuzungumzia kanisa
without talking about him.
bila kumzungumzia yeye.
When I'm here,
Wakati niko hapa,
I'm just at home.
ninakuwa nipo nyumbani.
I'm just at home.
Nipo nyumbani.
And the way that I will preach is like I'm at home.
Na namna nitakavyohubiri ni kama niko nyumbani.
And I allow the Holy
Katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atatutembeza
home here. Because I'm at home here.
kwa sababu niko nyumbani hapa.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Before I proceed, before the Holy Ghost takes over,
Kabla sijaendelea, kabla Roho Mtakatifu,
I want to humble myself
nahitaji nijinyenyekeze mwenyewe mbele ya mtumishi wa Mungu.
before the man of God. He's a good man,
Ni mtu mwema
and God called him.
na Mungu amemuita.
I have no doubt
Sina shaka Mungu amemuita.
God called him. There are some people who can become ministers of the Word of God
Kuna aina ya watu wanaweza kuwa watumishi wa huyo mtu wa Mungu
because they want to do it.
kwa sababu wanataka kufanya,
But there are people that have been called by God
lakini kuna watu ambao wameitwa na Mungu
to make a difference in nations.
kuweka tofauti katika taifa.
He is one of them.
Huyu ni mmoja wao.
You are being led by a very good man.
Mnaongozwa na mtu mwema.
This man is going to take you to heaven.
Mtu huyu atawapeleka mbinguni.
All the people want to go to heaven.
Watu wote wanaotaka kwenda mbinguni,
This man going to take you to heaven.
Mtu huyo atakupeleka mbinguni.
I don't doubt his words.
Sina shaka na maneno yake,
I still have the messages
hata ujumbe wake,
which he preached in 2003,
ujumbe aliyouhubiri mwaka 2003,
almost 20 years ago,
ni takriban miaka 20 iliyopita.
when he first came to Zimbabwe.
Mara ya kwanza alipokuja Zimbabwe,
Even the people that were in my church by that time,
hata wale watu waliokuwa kanisani kwangu wakati ule
who have left the church,
walishaondoka kanisani,
but they still ask about him.
lakini bado wanamuulizia mtu huyu.
We want such men.
Tunahitaji watu wa aina,
We want such men to lead us.
tunahitaji watu wa aina hii ili watuongoze.
We don't want to be led by just any man.
Hatuhitaji kuongozwa na mtu tu.
We want to be led by people that have been called by God,
Tunahitaji tuongozwe na watu walioitwa na Mungu,
so that we have a connection with God.
ambao wana muunganiko na Mungu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
He is a good man.
Ni mtu mwema.
Living Waters is a good church. Living Water is a good church.
Living Water ni kanisa zuri.
It doesn't compromise.
Halina kubabaisha.
It doesn't compromise.
Halibabaishi.
It teaches you the truth.
Linafundisha ukweli.
Thank you for inviting me, man of God. Thank you for inviting me, man of God. Thank you for inviting me, man of God.
Ninakushukuru kwa kunikaribisha mtumishi wa Mungu.
I've not come here to bring something new,
Sijaja hapa kuwaletea kitu kipya,
but compliment
kuja kuwapongeza kwa kazi njema ambayo inaendelea kufanyika hapa.
the great work that is being done here. This is the third time that I'm coming to Mwanza.
Hii ni mara yangu ya tatu ninakuja Mwanza.
The first time we're using Chama cha Mapinduzi Hall.
Mara ya kwanza tulikuwa tunatumia ukumbi wa Chama cha Mapinduzi,
And the second time it was not finished like this.
lakini mara ya pili ilikuwa haijawa namna hii.
And I give all the glory to God
Ninampa utukufu wote Mungu
for this great work that is being done here.
kwa ajili ya kazi kubwa iliyofanyika hapa.
All the people that are supporting this work,
Watu wote ambao wameunga mkono kazi hii, Mungu awabariki.
may God bless you. May God meet you at the point of our needs.
Mungu akutane na wewe katika wakati wa uhitaji wako.
There is no one who supported the work of God
Hayupo ambaye amejitolea kuunga mkono kazi ya Mungu
who was left by God.
ambaye aliachwa na Mungu.
All those people were blessed.
Watu wote walibarikiwa.
Can I declare blessing upon every person
Naomba nitamke baraka kwa ajili ya kila mtu
who is supporting this work here?
ambaye anaunga mkono kazi ya Mungu hii.
May you and your family be blessed.
Wewe na familia yako ubarikiwe.
May you and your husband and your children be blessed.
Wewe na mume wako na watoto wako mbarikiwe katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
I'm here today.
Niko hapa leo.
I believe God has sent me for a purpose here.
Ninaamini Mungu amenituma kwa kusudi hapa.
The first thing that I'm going to talk about
Jambo la kwanza ninalokwenda kuzungumzia
is trying to make you holy,
ni kukufanya wewe uwe mtakatifu.
trying to make you perfect.
Ni kukufanya wewe uwe mkamilifu.
My message,
Ujumbe wangu,
understanding the power of sin.
elewa nguvu ya dhambi.
Understanding the power of sin.
Elewa nguvu ya dhambi.
All believers must understand
Waamini wote lazima waelewe
that a sin has got the power in their lives,
kwamba dhambi ina nguvu katika maisha yao,
so that you are able to run away from the sin.
so that you are able to run away from the sin.
ili kusudi uwe tayari kuikimbia dhambi.
When we talk about the power of sin,
Tunapozungumzia kuhusu nguvu ya dhambi,
first and foremost,
cha kwanza kabisa
we need to understand what a sin is
tunapaswa tutambue dhambi ni nini.
before,
Kabla,
first and foremost, we need to understand what sin is
cha kwanza kabisa tunatakiwa tuelewe dhambi ni nini
before we understand its power.
kabla hatujaelewa nguvu yake.
All the people that backslide,
Watu wote ambao wamejitenga,
all the people that come in the church,
watu wote wanaokuja kanisani,
and after a while,
baada ya muda kitambo
they backslide or they go back to the world,
wanarudi katika ulimwengu, ni
is because they are overpowered by the power of a sin.
kwa sababu wameshindwa na nguvu ya dhambi.
If the power overpowers you,
Kama nguvu imekuzidi nguvu wewe,
you cease to do the will of God.
unaacha kufanya mapenzi ya Mungu,
You cease to serve God.
unaacha kumtumikia Mungu
And you begin to save
na unaanza kutenda dhambi, ile dhambi
the sin that is controlling you.
inayokuongoza.
Hallelujah.
Haleluya!
Your understanding of the power of sin
Utaelewa nguvu ya dhambi,
will help you
itakusaidia
to break loose from its deceitfulness
kuvunja katika uongo wa dhambi
and to live a life which pleases God.
na kuishi maisha yanayompendeza Mungu.
If we read from the first book of John,
Tunaposoma katika kitabu cha
chapter 5, verse 17,
Luka,
First John,
First John, Yohana wa kwanza
chapter 5,
sura ya 5
verse 17.
na ule mstari wa 17.
All unrighteousness, I'm reading in English.
Tunaposoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana,
All unrighteousness is sin. Verse 17. 1 John chapter 5, verse 17. Yes, chapter 5. Yes.
neno la Mungu linasema kila lisilo la haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti.
Yes. All unrighteousness is sin.
Kila lisilo la haki ni dhambi,
And there is a sin not unto death.
na dhambi iko isiyo ya mauti.
Therefore, sin is any action,
Kwa twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu,
any feeling, any feeling. No, just that, not any feeling or thought, any feeling, just interpret. Any feeling, yes.
hisia zote
Or thoughts
au mawazo yote
that goes against God's standard of righteousness.
yanayokwenda kinyume na haki ya Mungu.
May God bless the reading of the word.
Mungu alibariki neno lake.
There are two basic
Kuna mambo mawili
ways we sin.
pale tunapofanya dhambi.
There are two basic ways we sin.
Kuna njia aina mbili tunazotenda dhambi,
Either by commission
aidha kwa kutenda
or by omission. Or omission.
au kwa kutokutenda.
Commission and omission. Right. No, I'm not reading the Bible.
Ni tunatenda dhambi kwa aina mbili, aidha kwa kutenda au kwa kutokutenda.
Yes. Sins of commission,
Dhambi ya kutenda,
as the word says,
kama neno linavyosema,
is doing what we shouldn't do.
ni
Is doing what we are not supposed to do.
Ni kwa kutenda tusichotakiwa kutenda.
That's the sin of commission.
Hiyo ni dhambi ya kutenda.
For example, lying is a sin of commission.
Kwa mfano, kuongopa, uongo ni dhambi ya kutenda.
It is a sin we take commission to commit.
Ni dhambi ambayo tunaitenda kwa kutenda,
It can be intentional or unintentional.
iwe kwa kudhamiria ama kutokudhamiria,
But we commit a sin.
lakini tunatenda dhambi.
A sin of commission is a sin that we commit.
Dhambi ya kutenda ni dhambi ambayo tumetenda,
Because sins are committed.
kwa sababu dhambi zimetendwa.
Therefore, if we commit a sin of commission,
Kwa hiyo tunapofanya dhambi ya kutenda,
we take action to commit it.
tunachukua kitendo kwa ajili ya kuitenda.
If you lie, you take action to lie.
Ukisema uongo, umechukua kitendo cha kuongopa.
Praise God.
Msifu Mungu.
I'm sure we are together, Church of God.
Nafikiri tuko pamoja, kanisa la Mungu.
Right? Sin of omission.
Dhambi isiyo ya kutenda
It is not doing what you should do.
sio kutenda ambacho hatukupaswa kutenda.
Sin of omission,
Dhambi ya kutenda,
it is not doing
dhambi isiyo ya kutenda
what you are supposed to do.
ni kutokufanya ambacho tulitakiwa kufanya.
You are omitting to do the right thing.
Unatakiwa kufanya vitu ambavyo ni sahihi.
Are we together, Church of God?
Tuko pamoja, kanisa la Mungu.
For example, not tithing
Kwa mfano, kutokutoa zaka
is a sin of omission.
ni dhambi ya kutokutenda,
Because you know that I must tithe,
kwa sababu unajua ni lazima nitoe zaka, lakini haufanyi,
but you don't do it. That's why it becomes a sin of omission.
inakuwa ni dhambi ya kutokutenda.
Can I go deeper?
Ninaweza nikaenda ndani zaidi.
Right. If you know that I must come to church at 9 o'clock.
Kama unajua
I must come to church at 9 o'clock.
kwamba ninatakiwa nije kanisani saa 3 asubuhi,
You know very well
unatambua vizuri kwamba saa 3 kamili lazima niwe kanisani,
that 9 o'clock I must be at the church. And you don't come to church at 9 o'clock.
lakini hauji kanisani saa 3 asubuhi.
It is a sin of omission.
Ni dhambi ya kutokutenda.
You know the right thing,
Unajua jambo sahihi, lakini haulitendi.
but you don't do it. Are we together, Church of God?
Tuko pamoja, kanisa la Mungu.
Right, let's read from Matthew
Tusome katika Mathayo
chapter 25,
ukurasa wa 25, sura ya 25.
verse 41 to 45.
Sura ya 25 kuanzia mstari wa 41 mpaka 45.
Yes. Can you read it, please?
Neno la Mungu linasema, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au u uchi au u mgonjwa au u kifungoni, tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi.
Thank you.
Asante.
Right, those on the left-hand side,
Hayo yote ni mambo ya upande wa kushoto.
he shall say unto them,
Alisema kwao,
depart from me, Aliwaambia, kisha atawaambia na wale ondokeni kwangu,
You cursed into everlasting life, into everlasting fire. You are cursed to go to the everlasting fire,
ondokeni kwangu mliolaaniwa, muende katika moto wa milele
prepared for the devil and his angels.
aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Right. Why are they being cursed?
Kwa nini wanafukuzwa?
The group which was on the left side,
Wanafukuzwa kwenda upande wa pili.
it is being cursed. It is being cursed.
Wametengwa na kuwa upande wa pili
Because the Bible says,
kwa sababu Biblia inasema
the fire where you are going to
kuna moto ambao unawasubiri,
was prepared for the devil
moto ulioandaliwa kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake.
and his angels. But all the people who don't do the will of God
Lakini watu wote ambao hawakufanya mapenzi ya Mungu
shall join the devil and his angels in the fire.
wataungana na shetani na malaika zake katika moto wa milele.
I'm talking about the sin of omission.
Ninazungumzia dhambi ya kutokutenda.
The Bible says, for I was hungry,
Biblia inasema kwa sababu nilikuwa na njaa,
and you gave me no meat to eat.
lakini hamkunipa chakula.
I was thirsty,
Nilikuwa na kiu,
and you gave me no drink.
hamkuninywesha.
As I'm talking about the sin of omission,
Ninazungumzia dhambi ya kutokutenda.
it is a sin not to give someone food
Ni dhambi kutokumpa mtu fulani chakula
when they are hungry.
wakati wakiwa na njaa.
It is a sin not to give somebody water when they are thirsty.
Ni dhambi kutokumpa mtu maji ya kunywa wakati ana kiu.
It is a sin that can take you to go to hell.
Ni dhambi inayoweza kukupeleka kwenye moto wa milele.
I was a stranger
Nilikuwa ni mgeni,
and you took me, you did not receive me.
lakini haukunikaribisha.
I came to a place
Nimekuja mahali kwako
being a stranger and you did not receive me.
nikiwa mgeni, lakini haukunipokea na kunikaribisha.
It is a sin.
Ni dhambi.
It is Jesus Christ speaking to the people on the left hand.
Ni Yesu Kristo anaongea. Watu wote waliowekwa upande wa kushoto.
And I was naked
Nilikuwa na njaa, nilikuwa uchi na hamkunivika.
and you did not clothe me. I was sick and I was in prison and you did not visit me.
Nilikuwa naumwa na nilikuwa kifungoni na hamkunitembelea.
It is a sin of omission
Ni dhambi ya kutokutenda.
to know that somebody is in hospital
Kufahamu kwamba mtu fulani yuko hospitalini lakini haumtembelei.
and you don't visit them. It is a sin of omission
Ni dhambi ya kutokutenda.
to know that somebody is in jail
Kutambua mtu fulani yuko gerezani lakini haumtembelei.
and you don't visit them. The reason why they are in prison, the reason why they are in prison,
Kuna wale ambao wako gerezani
it has got nothing to do with you. It has got nothing to do with you.
ambao hawakufanya jambo lolote,
The reason why they are in jail,
wako gerezani.
it has got nothing to do with you.
Sio kwamba wale ambao wako gerezani hawakuhusu, kwamba huwezi kwenda kuwatembelea watu hao.
Yours is to visit the people that are in prison, that in hospital.
Nilikuwa gerezani, nilikuwa hospitalini.
If you know about such people and you don't visit them, you are committing a sin of omission.
Kama unamfahamu mtu na huwezi kumtembelea hospitali, umefanya dhambi ya kutokutenda.
Can we clap hands for Jesus?
Unaweza kumpigia Yesu makofi.
And these people on the left hand side,
Na hao watu wote waliowekwa upande wa kushoto
they shall say
watasema kwa Bwana,
to the Lord, when did we see you
lini tulikuona ukiwa na njaa au ukiwa na kiu au ukiwa mgeni
hungry or thirsty or a stranger or naked or sick or in prison, and we did not minister to you?
au ukiwa uchi au ukiwa unaumwa au ukiwa kwenye gereza na hatukukuhudumia?
The same applies with you.
Hili jambo ni sawa sana kwako.
One day the Lord Jesus
Jinsi ambavyo Bwana Yesu alisema na kutenda.
will say unto you,
Anasema kwako,
I was in hospital
nilikuwa hospitalini lakini haukunitembelea.
and you don't visit me. I was in prison and you don't visit me.
Nilikuwa gerezani lakini haukunitembelea.
I was hungry,
Nilikuwa na njaa,
you did not feed me.
haukunilisha.
I was thirsty and you did not give me something to drink.
Nilikuwa na kiu, haukunipa kinywaji.
Then you said to the Lord Jesus,
Nawe utasema kwa Yesu,
when did I see you
lini nilikuona ukiwa gerezani
in jail and I didn't visit you?
kwamba sikuja kukutembelea?
When did I hear
Lini nilisikia kwamba ulikuwa uko hospitalini na kwamba sikuja kukutembelea?
that you were in hospital and I don't visit you? When did I
Lini mimi nilikuona ukiwa uchi,
see you naked and you not clothed?
sikukuvisha?
Then the Lord will say,
Ndipo Yesu Bwana atasema,
when you don't do to the people here on earth,
unapoacha kufanya, unapoacha kuwatendea watu hao hapa duniani, ni sawa sawa na kutonitendea mimi.
you are not doing that to me. Hallelujah.
Haleluya!
That's the sin of omission.
Hiyo ni dhambi ya kutokutenda.
You must be very careful about the sin of omission.
Lazima uwe mwangalifu kutokutenda dhambi ya kutokutenda.
Many people think,
Watu wengi wanafikiri
I just avoiding that.
nimeliepuka hilo,
I can't just do that.
siwezi kufanya hivyo,
But they know that they're committing a sin.
lakini wanajua wanatenda dhambi.
If you are there,
Kama ni wewe,
just ask the Lord to help you.
muombe Mungu Bwana akusaidie.
Say, God help me to conquer the sin of omission.
Mwambie Mungu nisaidie kuishinda dhambi ya kutokutenda,
Because many people live in that sin.
kwa sababu watu wengi wanaishi katika dhambi hiyo.
Praise God.
Msifu Mungu.
Ask the Lord to help you.
Muombe Mungu akusaidie
In both cases,
katika mambo yote.
it is an act of willful disobedience
Ni katika jambo la utii kwa Bwana, na baada ya hapo
to the Lord, and therefore a failure to love Jesus Christ.
na kuacha kumpenda Bwana Yesu.
I think I've defined these two sins,
Nafikiri nimezielezea vizuri hizi dhambi mbili, na ninaamini sasa tuko pamoja.
and I believe that we are now together. Thank you.
Asante.